Na hasa kwa ajili ya kuzinduana katika yanayoendelea katika Uislamu wetu, kupeana faida katika yale ambayo Allah ametuwafikisha kuyajua,
Igunga parokiani, Kaliua parokiani, Katavi ni Inyonga parokiani, Kigoma ni Kasulu parokiani, Kahama ni Kakonko parokiani, Lindi
Na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye na sahaba zake na ahli zake, kwa juhudi kubwa walioifanya mpaka sisi ukatufikia Uislamu. Katika wiki iliyopita nilikuwa nimeweka ahadi ya kufikisha mada moja muhimu sana, nayo si nyingine ni atasawuf, usufi, kuelezea katika kuifafanua, kujua maana yake, kujua malengo yake, kujua ubora wake na kujua ule uhakika wake na ule uzushi uliozushiwa juu ya neno hili la tasawuf, kwani ni neno ambalo mashuhuri kwa watu ambao wanafuatilia dini. Na bimashiati llahi taala, Allah amenipa taufiki juu ya jambo hilo katika kulifanyia maandalizi, na alhamdulillah nimefanya maandalizi, ingawa katika hali yangu ya leo siko vizuri sana, kwa sababu jana nilipata kidogo ajali mguu, nikaanguka, nikawa nimeumia na kidonda, kwa nimeshindwa kusali kwa kama kawaida, kwa nimeswali nikaa kwenye kiti. Kwa alhamdulillah, moja kwa moja bila kupoteza muda, tukielezea tasawuf ni nini. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki kwa kuweza kuyafikisha haya kwa haki ya kuyafikisha, na atujalie fahamu katika kuyafahamu yale yatakayofikishwa. Maana atujalie fahamu zilizokuwa nyepesi za kuweza kuyazingatia, kuyaelewa kwa kina, na hasa fahamu ya moyo ndio yenye kuzingatia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika kitabu changu kile kile cha Intabih Dinuka fi Khatar, Zinduka Dini Yako Ipo Hatarini. Hichi kitabu ni kidogo tu, lakini kina masaili mazito. Kina masaili mazito kwa sababu chenyewe kimechukua kuelezea kila kitu katika masaili mbalimbali ambayo yanatatiza umma. Kimeelezea kwa kifupi sana, ambapo kama wewe ukifanya baadhi basi unaweza ukajaza volume za vitabu. Sawa? Kwa hiyo katika fasuli ya Musa ya mwisho kabisa kitabu hiki ndio imeelezea asilatu haula tasawuf, masaili au mambo yanayohusiana na usufi. Sawa ndugu zangu, unaweza kuwa umesikia wale masufi, ndio masufi wale. Sasa leo biidhnillah tunataka tufafanua vizuri na tuondoke, ingawa haya yote nitakayoeleza mimi hapa ni kwa kifupi sana, kwa sababu tasawufu imeelezwa katika vitabu, tena volume za vitabu, na wanawachuoni wakubwa kuanzia karne za mwanzo mpaka karne zetu hizi wameelezea kwa vitabu vingi au vikubwa vimeeleza. Miongoni mwa maimamu walioelezea tasawuf, Junaid Baghdad, mwanachuoni wa karne ya 4, ameelezea tasawuf, na huyu mpaka akapewa cheo cha kuwa raisu tasawuf, yani yeye ndio rais wa tasawuf. Kina maimamu pia waliofuata, kama kina Imam al-Ghazali, naye pia ameelezea tasawuf. Ana kitabu kikubwa Imam al-Ghazali ambacho kinaelezea tasawuf, na wengine wengi kina Abdul Qadir Jailani, Allah warhamu, wote ni katika wanachuoni wakubwa wa Ahlus Sunnati wal Jamaa ambao walielezea. Kwa hiyo kitabu hichi kimekuja katika mpangilio wa maswali na majawabu, na swali nambari 96 anasema arif tasawuf, ielezee au ifafanue, ichambue tasawuf, yani bimaana ni nini tasawuf. Sawa?
Sema qala al-Imamu Junaidi, amesema Imamu Junaidi Baghdadi huyu wa karne ya nne huyu, amesema atasawuf huwa tasfiyatu alqalbi. Tasawuf maana yake ni usafi wa moyo. Haya maneno ya Junaidi, na hawa ndio tunaweza tukasema salafu saleh, wema waliotangulia, sawa? Kwa sababu huyu alikuwa katika karne karibu na zile karne bora, yani baada ya zile karne tatu, sawa? Karne iliyofuata alikuwepo huyu bwana wakati huo, katika wakati ambapo watu waliokuwepo katika nyakati hizo ni watu waliobarikiwa sana katika elimu na uchamungu. Kwa wanasema huwa tasfiyatul qalbi an muwafaqati albariyati, usafi wa moyo, usafi ambao unaotokana na kuwafiki viumbe, wa mufarikati akhlaqi at-tabi'iyati, na kutengeneza tabia za kiasili, wa ikhmadi sifati albashariyati, na kuzingatia zile sifa za viumbe, wa majaniyati dawaiya an-nafsaniya, na yani zile sifa za viumbe bimaana katika vishawishi vya nafsi, yani huyu kiumbe mwanadamu akazingatia zile sifa, akatafuta kutengeneza sifa nzuri nzuri katika ile tabia yake. Wa manazilatu as-sifati ruhaniya, na kuteremka katika zile sifa za kiroho, bimaana katika zile sifa za kiroho katika bimaana katika kujiweka yeye kujikubalisha kwa Mola Jalla Jalalu. Wa ta'liq bilulumi alhaqiqa, na kushikamana na kufungamana, kuwa na mafungamano na elimu ya uhakika, elimu za kiroho maana yake. Wa istimali ma huwa aula, na kufanyia kazi yale yaliyokuwa bora, yaliyokuwa mazuri. Ala al-abadiyati, juu ya ule umilele, bimaana yani katika yale maisha yake yote mtu akaamua kujifunga, kutengeneza tabia zake zile akhlaqi, kuzitengeneza matendo yake yakawa mazuri katika uhai wake wa maisha yake. Wa nushi jamii umma, na kuwanasii umma wote. Waliwafaa lillahi ala haqiqati, na kuwa mwaminifu kwa Allah jalla jalalu kiuhakika. Wattibai rasul, na kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam fi shariati, katika sheria. Haya ni maneno ya Junaid Baghdadi, lakini katika maneno yake haya marefu pia Junaid huyu ana maneno mafupi ambayo ameeleza. Qala Junaid Baghdadi rahmatullahi alayhi, akielezea tasawuf akasema, tariquna mabniyun bilkitabi wa sunna, njia yetu hii imejengewa kwa kitabu, yani Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa baina dhikri wa fikri, nayo njia hii ni njia ambayo mtu anatakiwa ashikamane na kufanya dhikri na fikra, na dalili akaweka. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah mtukufu jalla jalalu, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Katika aya hii Imam Junaid Baghdadi amepata vitu viwili, ambapo kitu cha kwanza ni dhikri, na aya hizi zinaelezea kwamba alladhina yadhkuruna Allah, wale ambao Wanaomkumbuka Allah. Aya ilivyoanza imeelezea ulul albab. Inaanzaje aya mwalimu?
Alladhina asema walillahi mulku samawati wal ardi, walillahi mulku samawati wal ardi
Aya. Kwa hiyo aya mwanzo wake aya inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayati li ulil albab.
inna fi khalqi samawati wal ardi la ayati.
Na aya hii pia kuna ahadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo aya imeanza katika kutofautiana katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na kutofautiana baina ya usiku na mchana. Kuna dalili za uwepo wa Allah kwa watu wenye akili. Sawa? Tafsiri ya aya. Watu wenye akili, aya inafafanua hapo hapo mbele. Watu gani hao wenye akili? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, wale ambao wanaomkumbuka Allah hali ya kuwa ima wamesimama au wamekaa kitako. Sawa? Wala junubihim, au wamelala ubavu. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati, jambo la pili na wanatafakari juu ya yale yaliyomo katika mbingu na ardhi. Sawa? Wanatafakari. Kwa hiyo jambo la kwanza ni dhikri na jambo la pili fikra. Ndio maana akasema nani tariquna mabniyun bilkitabi wa sunna, njia yetu hii imejengewa kwa Qur'ani na Sunna. Wa huwa baina dhikru wa fikri, nayo ni baina ya kumkumbuka Allah na kufikiria, kama aya ilivyoainisha. Huyu Junaid Baghdadi Allah mrehemu. Katika kufafanua pia mwanachuoni mwingine qala Tustari radiyallahu anhu, anasema huyu mwanachuoni Tustari Allah muiradhi, akisema asufi man safa min alqadar, sufi mtu sufi ni yule ambaye aliyesafishika, sawa, aliyekuwa msafi kutokana na mtiduko, yani wa matendo. Akayata, yani maana yake mtu mwenye kutakasa yale matendo yake, mara zote anakuwa makini katika kuchunga yale matendo yake. Wamtala min alfikri na akajaa fikra kama alivyosema Baghdad, fikra maana yake fikra, ukiuliza fikra maana yake mtu anaweza akachanganyikiwa fikra ya nini au kuhusu nini fikra? Fikra kuhusiana na dini ya Allah, fikra kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye muda wote anafikiria vipi umma wake utaepuka na adhabu ya Allah na ukaingia katika pepo ya Allah. Ilikuwa fikra Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana alikuwa anahuzunika juu ya watu vipi wako mbali na dini, vipi wanaikataa dini, vipi hawataki kuingia katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamhuzunisha haya, na vipi watu wanakuwa wazembe katika matendo mema. Ile fikra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanqata'a ila Allahi au wanqata'a ila Allahi min albashar, na kujikata mtu wakati wa kuelekea kwa Allah, kujikata na viumbe. Bimaana mtu huyu hasiwe muhitaji wa kuhitaji kwa viumbe, awe ni mtu wa tawakuli, mtu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Wastawa indahu dhambi, wastawa indahu dhahabi wal madan, na iwe kwake sawa dhahabu na mchanga. Huyo ndo sufi. Yani yeye ni mtu ambaye mambo ya kidunia manake hajayapa umuhimu, kayapa nyongo, hana habari nayo. Yeye dhahabu na mchanga, tuseme jiwe, vyote kwake ni sawa, sababu dunia yeye kwake haimshughulishi. Sawa? Hii maelezo hayo utayakuta katika Tadhkiratu Awliyai lil-Atwari, wanachuoni katika juzu ya kwanza ukurasa 364. Haya maelezo yote tuliyoeleza hapa. Ma maana kalimatu sufia? Nini neno sufia? Nini maana yake? Ilamu, elewa ndugu yangu, anna ishtiqaqi kalimatu sufi, ama mpasuko wa ile neno sufi, ule muundiko wake mukhtalafi fiha inda ahli lugha, wametofautiana watu wa lugha, katika wanachuoni wa lugha wametofautiana.
Wa min hadhihi aqwali, kwa miongoni mwa kauli zao ni kama zifuatazo. Kuna ambao wanaosema innaha, ilo neno la usufi, sawa, mushtaqatun, linatokana min ahli sufa, na wale watu wa sufa. Kuna ambao wamesema hivyo, wale ashabu sufa, masahaba maskini muhajirina waliokuwa wakikaa katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqila, na wapo ambao waliosema mushtaqatun min ahli safi alawwal, inatokana na wale watu waliokuwa safu ya mwanzo, katika wale watu wa mwanzo kabisa, katika wale watu wa mwanzo wa sababu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqila, na ikasemwa min safahul qalbi, ni kutokana na usafi wa moyo. Waqila, na pia wengine wakasema min labisa sufi, ni wale waliokuwa wakivaa nguo za sufi. Hii sufi, kuna watu walikuwa wana kawaida ya kuvaa nguo za sufi, ndio akapewa ikapatikana huo msamiati sufi. Wa anshada al-Imam Subki, na ameimba Imam Subki akisema maneno yafuatayo katika mashairi yake: tanazaa nasu fi sufi fakhtalafu, anasema watu wametofautiana kuhusiana na huu usufi mpaka wakazozana. Bimaana wanachuoni wametofautiana, na yote tumetaja hizo kauli ni kutokana na kutofautiana. Qadama wadhannuhu mushtaqan min sufi, wakadhani hilo neno baadhi yao linatokana na uvaaji wa nguo za sufi. Kuna ambao walizania hivyo. Walaisat an hala hadha alismi ghaira fata, anasema sikuwa mimi mwenye kumpa jina hili isipokuwa kijana. Swafiyu fasufi hatta luqiba sufa. Anasema aliyepambika na matendo na tabia mpaka akaitwa sufi. Wa maana anhala a'ta wa asafa. Huyo aya ni katika maelezo ya Imam Subki akielezea, yani akifafanua kutokana na wanachuoni walivyohtalifiana kuhusiana na hii sufi. Lakini kimukhtasari, kwa kifupi sana, kwamba tasawufi manake ni suluk, yani malezi. Sawa? Ni nini? Malezi. Kutokana na zile akhlaki za masufi kuwa nzuri, mwenendo huo, hii tutaelezea mbele inshallah. Ngoja. Kwa hiyo ni malezi au tuseme kujipamba na tabia nzuri. Na haya leo katika wengi tunaofuata Uislamu na kujinasibisha na Uislamu na wengine kujinasibisha na Sunna, tabia hizi au sifa hizi zimepotea. Fatasawufu laisa madhhaban, pia ifahamike usufi sio madhehebu. Sawa? Njia ya tasawufu si madhehebu kama wanavyodhani au wanavyodai baadhi yetu katika Waislamu kwamba yule sufi yule anafuata sufi yule, au mtu akasema mimi ni sufi. Hapana, si madhehebu kama madhehebu ima ya fiqhi au madhehebu ya kiitikadi, sio. Wa inama huwa suluk, na hiyo tasawufu ni malezi, wa adab, na ni adabu, wa tariqu ila Allahi ghaira mashaykh almurabina, na ni njia inayokupeleka au inampeleka mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni njia ya mtu kumkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Ibra almashai, kwa kulelewa, yani kupata malezi ya mashehe. Yani mtu huyu anatakiwa kama ni mtu wa kawaida, bimaana asiyekuwa na taaluma katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anatakiwa alelewe na shekhe, yani apewe yale malezi na shekhe, yani shekhe ndo anakuwa yeye anamlea manake anamuongoza. Sawa?
Katika akwali zake mbalimbali, katika afuali zake mbalimbali. Kwa sababu gani? Kama ilivyoweka kaidi na kina Junaidi kwamba njia hii imejengewa kwa Qur'ani na Sunna, sio wote wanaoweza kukabili Qur'ani na Sunna, sawa, ikawaongoza, si ndio? Isipokuwa wale waliojitolea wakasoma hiyo Qur'an na Sunna, Allah akawajalia taaluma yake, ndio anaweza kuongoza, kujiongoza na kuongoza wengine. Nadhani nafahamika. Sawa inshallah. Kwa hiyo ni suluk wa adab, ni malezi na ni adabu. Ma hiya usuli tasawuf? Swali lingine ni upi msingi sasa wa tasawuf? Nini msingi wake? Usulu tasawuf, usuli tasawufi kama dhukira, kama dhakaraha Saharatu Tustari. Msingi wa sufi kwa usufi ni kama alivyosema Sahal Tustari, mwanachuoni tulomtaja hapo nyuma, sab'at ashiyai ni mambo saba. Haya tuyazingatie. Mambo mangapi? Saba. Huo ndo msingi sasa, au tunasema nguzo. Sawa? Ili huyu mtu ahesabike ni huyu ni sufi, basi lazima ashikane mambo mangapi? Saba. Jambo la kwanza akasema atamasaku bilkitabi wa sunna, kwanza kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, sawa? Wa sunna na sunna, yani msingi wa pili sunna. Maana kitabu wa sunna vitu viwili hapo, sawa? Kwanza kitabu, pili sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu wa aklu halala, na kula vya halali. Msingi wa tatu, sawa? Msingi wa nne wakful adha, na kujiepusha na maudhi, sawa? Wajtinabul maasi, na msingi wa tano kujiepusha na nini? Na maasi. Msingi wa sita wa taubatu, na toba, kushikamana nini? Kutubia, sawa? Na msingi wa saba wa adai huquqi, na kurejesha haki. Yani kama una haki ya mtu, unamiliki haki za watu, basi kuzirejesha, sawa? Hiyo ndio misingi ya nini, au ndio nguzo ya nini? Tasawuf. Sawa ndugu zangu? Kwa kwanza kushikamana na kitabu, pili kushikamana na sunna za Mtume, tatu kula halali, nne kujiepusha na maudhi, tano kujiepusha na maasi, sita kutubia, saba kurejesha haki za wenyewe. Sawa ndugu zangu, hiyo ndio misingi. Na hiyo angalia katika Tabaqatul Kubra lishu'arai, imeelezwa katika juzu ya kwanza kurasa 66, huo msingi wa tasawuf. Adhkuru ba'd al-ulamai sufia, nataja baadhi ya wanachuoni masufi. Sheikh hapa anataja baadhi ya wanachuoni ambao ni masufi. Al-ulama alladhina, wanachuoni ambao lahum tamaa as-sufi kathiratun minhum al-Imam al-Ghazali. Wanachuoni ambao wameshikamana na usufi ni wengi sana, miongoni mwao al-Imam al-Ghazali wal-Imam Abu Naim al-Asfahani, sawa, wal-Hafidh bin Salah wal-Imam al-Izz bin Abd salam wal-Imam an-Nawawi wal-Imam as-Suyuti wal-Imam as-Subki wa ghairahum, na wengineo katika maimamu wengi sana, sawa. Bal dhakara Abu Naim fi al-Hilyati, na ametaja Abu Naim katika kitabu chake Al-Hilya, min a'immati sufiyya, miongoni mwa viongozi wa usufi al-a'immatu al-arba, maimamu wanne, Abu Hanifata, Imamu Abu Hanifa, wa Malik, Imamu Malik, wa Shafi na Imamu Shafi, wa Ahmad bin Hanbal na Imamu Ahmad bin Hanbal. Hawa ndio katika miongoni mwa magogo au viongozi wakuu wa usufi. Wakafa bihim qudwatu, na inatosha kuwa wao ni wa kuigwa, lilmuslimina, kwa Waislamu, fil mashariki al-ardhi wa magharibiha, katika mashariki ya ardhi na magharibi yake. Wa atibaihim, na kuwafuata wao, hum ahlu sunnati wal jamaa, kwani wao ndio tunasema viongozi wa ahlu sunna na jamaa, watu wa sunna na jamaa.
Hiyo maimamu wanne kama alivyosema mwanachuoni huyu Abu Naim katika kitabu chake Al-Hilya kwamba viongozi wa usufi ni maimamu wanne, sawa. Na hapa kuna kauli zao ambazo Shekhe ameziweka na ndiyo ibara inayofuata. Anasema madha yakulu al-Imamu Maliki, anasema nini Imamu Maliki wal Imamu Shafi na Imamu Shafi wa Ahmad bin Hanbali an tasawuf, na Imamu Ahmad bin Hanbali kuhusiana na usufi, wanasemaje? Al-Imamu Maliki imamu Daril Hijra, imamu wa tunasema mji wa Madina unaitwa Daril Hijra, sawa, mji uliohamia wa kuhamia, sawa. Malik bin Anas huwa min a'immati ahli sunnati wal jamaa, huyu ni miongoni mwa viongozi wa ahli sunna na jamaa. Wa huwa min ahli quruni min ahli qarni thani, naye ni katika mwanachuoni wa karne ya pili, katika bimaana yeye yumo katika wale waliotolewa bishara na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, zile karne bora, khairu quruni karni thumma alladhina yarunahum thumma alladhina yarunahum. Mtume alisema karne bora ni yangu mimi, wakati yuko yeye Mtume, sawa. Kisha ile itakayofuata ya wale walioniona mimi, ya wale walioniona mimi, sawa. Alafu kisha ya wale walioniona mimi. Maana Mtume alitaja karne tatu na karne moja ni miaka 300, sawa. Sasa Imamu Maliki alikuwa karne ya pili katika zile karne tatu, yeye yumo ndani yake, sawa. Na hawa ndiyo salafu. Ukisikia masalafi ndiyo hawa. Lakini leo hii ni huu msamiati wa salafu, salafu saleh, waja wema waliotangulia, leo watafsiriwa vibaya au wapelekwa vibaya, waingizwa katika usalafi watu ambao hawakuwepo katika zama zile. Si ufahamu? Leo wanaingizwa masalafi, mtu anasema mimi salafi, yupo leo zama hizi anajiita yeye salafi. Si ufahamu? Ana vichekesho. Maana yake wanajiita katika jina lingine firqatun najia, kundi lililookoka. Maana yake hawa na walokole hawana tofauti. Mwenyezi Mungu aongoze inshallah. Kwa hiyo anasema nini Imamu Maliki ambaye amefariki mwaka 179, karne ya pili, 179. Anasema kana yakulu, alikuwa akisema Imam Maliki, man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad yafassaq. Anasema yule ambaye aliyepata ilmu manake ya fiki, yule aliyefukahishwa manake kupata elimu ya fiki ya sheria, sawa, na wala hakuwa sufi, basi huyu anasema yatafassaq, mtu huyu ni mtenda madhambi, au tunasema fasik, atakuwa fasik, sawa. Waman tasawafa, na yule aliyeshika njia ya tasawufu, walam yatafaqahu, na wala akufukahishwa katika ilmu, manake fakad yazazandaka, basi mtu huyu atakuwa ni mzushi. Yani hapo kageuza mbele nyuma nyuma mbele. Huku kwanza kataja yule ambaye atakayepewa elimu ya fiqh alafu sawa akawa sio sufi, basi mtu huyu atakuwa ni mtenda madhambi fasik, sawa. Na sehemu ya pili akasema yule ambaye amepewa usufi alafu akupewa ilmu manake ya sheria, basi huyu atakuwa ni mzushi. Simefahamu? Waman jamaa bainahuma, na yeyote atakayekusanya vyote viwili, bi maana mtu akusanye usufi na akusanye na ilmu, simeelewa? Akusanye ufiki na awe sufi, si ndio? Faqad tahaqqaq, basi huyu atakuwa amepata hakika, amefikia katika hakika maana yake ilmu au ya dini. Kawaidu tasawuf li Sheikh Qasim Sheikh Fasi, hii imeelezwa katika kitabu hicho kinaitwa Kawaidu Tasawuf, katika swali la tatu kitabu hicho utakuta habari hizi.
Anasema lianna, ufafanuzi sasa, lianna alilma bighairi adab wa ikhlas wa muraqabat kad yasiru sahibahu fasiqa. Yani kama kwamba anasema kwamba kwa sababu elimu bila tabia njema, sawa, na ikhlas na nini, muraqaba. Muraqaba maana yake upamoja, kuwa pamoja na Allah, sawa, kujifunga maana yake kwa Allah, inawezekana kumfanya mtu mwenye kuwa nayo akawa mtenda madhambi. Ndio anamaanisha hivyo katika hiyo kauli ya kwanza, sawa. Na katika kauli ya pili akasema wataalamu al-adaba wa kathratu adhkari min ghairi ilmi kad tuuddi ila zandaqa, na kujifunza tabia njema na kumdhukuru Allah kwa wingi, mara kwa mara unafanya dhikri bila ya kuwa na elimu, kunaweza kusababisha mtu huyu akawa mzushi. Si umefahamu? Yanaeleweka maneno eh? Amma man jamaa baina al-ilm wal adab, ama yule atakayekusanya baina ya elimu na adabu, wal adhkari, na kumdhukuru Allah kwa wingi, manake fa innahu, hakika huyo, kad arafa haqiqata hadha din, huyo atakayepata uhakika wa dini, ameijua dini kwa uhakika wake. Ndio maneno ya nani? Imamu Malik, Allah mrahamu. Kana yakulu Shafi'i, alikuwa anasema Imamu Shafi, sahabtu au sahibtu sufia, nimesuhubiana na masufi, fastafadtu minhum kalimatain, na nikapata kutoka kwa wao faida katika maneno mawili. Imamu Shafi sasa maelezo yake anaelezea, akapata faida baada ya kusubia na masufi katika maneno yao mawili ya masufi. Qauluhum, kauli yao ambao walikuwa wakisema alwaqtu saif, wakati ni upanga. In lam yaqta'ahu qat'aka, ikiwa utautumia kukata huo upanga utakukata wewe. Sawa? Hiyo kauli ya kwanza. Wa qauluhum, na kauli yao nyingine, nafsaka, nafsi yako, in lam tashtaghluha, ikiwa ujaishughulisha bilhaqi, katika haki, shaghalatuka bilbatil, itakushughulisha katika batili. Haya ni maneno ya Imamu Shafi ambayo ni faida aliipata kwa masufi. Anasema maelezo hayo utayakuta katika kitabu kinaitwa Ta'aid al-Haqiqat al-Ilyatu lil-Suyuti, Imam Suyuti, katika safa ya kitabu hicho ya 15. Walidhalika, najua hivyo, yakulu Sheikh Ali mashhur, anasema Sheikh Ali mashuhuri, lam ya'rifu qimata alwaqta illa taifatan, haikufahamika au hawajafahamu thamani ya elimu isipokuwa makundi mawili, asufia, masufi, wa mufakkiru gharb, na wanafikra wa magharibi. Yani watu waliojua thamani ya wakati ni makundi mawili. Kundi la kwanza ni masufi, wajua thamani ya wakati, maana yake walitumia wakati wao vizuri. Na watu ukilinganisha maneno ya Imam Shafi anathibitisha hivyo, sawa na watu wanafikra wa magharibi, huenda kwa watu wa kidunia wanafikra wa magharibi, na wenyewe wamejua thamani ya nini ya wakati. Unasikia leo ahadi za kizungu, ahadi za kizungu. Kumbe ya mambo ni yetu sisi Waislamu. Ama Ahmad bin Hanbal, ama Imam Ahmad bin Hanbal anasemaje? Fakana yusuya waladahu, alikuwa akimuhusia kijana wake Abdullah, mtoto wake aitwa Abdullah, mtoto wa Imam Ahmad, wayakulu, akisema ya waladi, ewe mtoto wangu, alaika bimajalisati haulai alqaum, juu yako kushikamana na vikao vya hawa watu, ai manake sufia, masufi. Fa innahum, hakika wao, zadu alaina, wanatuzidishia, wametuzidishia sisi, sawa, bikathrati ilmi, wingi wa ilmu, walmuraqabati, na ule ukaribu na Allah, muraqaba.
Wa khashyati, na hofu, wa zuhdi, na kuipa nyongo dunia. Zuhdi maana kuipa nyongo dunia. Wa ulu himma, na ile himma ya juu manake katika matendo ya dini. Hawa watu masufi manake ndio sifa zao, wametuzidishia vitu hivi. Angalia maneno hayo utayakuta katika kitabu Tanwirul Qulubi li Sheikh Amin Al-Ladi, na ukurasa umetajwa hapo na hicho kitabu. Hayo ni maelezo yameelezwa katika hicho kitabu. Kwa hiyo hawa viongozi wa Uislamu ambao ni masalafi hawa, kusema masalafi ndio hao, sio hao unaosikia sasa hivi. Hawa ukiwasikia hawa wao sasa hivi hawa sio wasalafi wa uhakika. Masalafi naweza kusema masalafi wa ovyo, kwa sababu kwanza wanaitukanisha hata ile hao masalafi waliotangulia wenyewe, kwa sababu hao masalafi wenyewe walikuwa ni watu wamesifika na sifa hizo za tabia nzuri, akhlaki. Sawa? Walikuwa ni watu wanamheshimu kila mtu, hata mtoto mdogo anaheshimiwa. Vipi mtu mwenye elimu? Lakini hawa wa zama zetu hizi hapa, hawa masalafi khabitha wa leo, hawa wazushi, manake wao uzushi wao wamelibeba jina zuri, lakini yalikuwa matendo yao ya ovyo, kwa sababu akhlaki zao mbovu, miamala yao mibovu. Kwa sababu mtu katika wao anajinasibisha na kujiita salafi, aliyakuwa mwingine tapeli, mwingine anajiita salafi aliyakuwa ni mzinifu, wapo tunawajua, sio fahamu. Mwingine anajiita yani salafi lakini matendo ni mabaya. Yani wao wamefanya salafi ile kama ni chama, tena chama chenyewe ambacho ukiwa mule wewe mtu wa peponi, sio fahamu. Lakini wale salafi hawa tunawasema wale wenyewe original walikuwa hawaji nini, hawajinasibu hivyo, hawajihesabu hivyo, wala hawajisafishii njia kwa Allah kwamba wao wamefanyaje, wamefanikiwa, si umefahamu? Na hata wanawachuoni wao katika baadhi, katika zama zetu tunavyoona, katika wale wanachuoni wao, manake hawa wa leo mwanachuoni wao mkubwa sana wanaomtegemea ni Ibn Taymiyyah, ndio sanadi yao inapoishia hapo, hawavuki. Na Ibn Taymiyyah ni wa karne ya 8. Hawa tumewasoma ni watu wa karne ya pili, karne ya tatu, karne ya 4, katika zile karne bora. Sawa? Sasa leo wao ukisikia wanaposema usufi, wanausema usufi vibaya, wakimaanisha kuna watu walikuja kuvamia ambao walikuwa wengine ni mashirikina na wengine ni makafiri na wengine walikuwa mubtadiina wazushi katika Uislamu ambao hawazingatiwi katika dini. Walikuja kuzua katika dini ili kwa ajili ya ima Allahu aalam kupaka matope Uislamu, au walikuwa wanajua wao wenyewe ni nini wanafanya. Lakini katika wanafunzi wao watangulizi wao ambao ni Ibn Taymiyyah na wanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi ambaye ni mwanafunzi bora wa Ibn Taymiyyah. Pia ukisoma katika vitabu vyao pia wameelezea ule usufi vizuri, wakafafanua usufi ule wenyewe na ule usufi usiokuwa mzuri ambao hawa wazushi ambao wengine walikuwa ni makafiri. Lakini hawa leo wakizungumzia tasawufu usufi wanaizungumza in general, kwa ujumla, kiujumla, jumla jamala, bila tafsiri kufafanua. Wanazungumza jumla jamala kwamba usufi ni kitu kibaya. Si umefahamu? Usufi ni kitu kibaya. Ifuatayo hapa nataka niwaweke mbele maneno ya nilonukuu kutoka kwa Ibn Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Talbis Iblis. Ibn Qayyim ana kitabu hicho kinaitwa Talbis Iblis. Ibn Qayyim al-Jawziyya huyu ni mwanafunzi katika wanafunzi bora wa Ibn Taymiyyah. Na Ibn Taymiyyah kumpata mwanafunzi bora zaidi ya huyu, kwa sababu wengine walimwacha mkono manake, wakamwachia fikira zake, kama Imamu Dhahabi. Imamu Dhahabi ni mwanachuoni mkubwa sana na anatajika sana na ana vitabu vingi katika historia, katika vitabu vya jarh wa ta'dil, katika mambo ya hadithi.
Imam Dhahabi ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, lakini alikuja akamwacha mkono na itikadi yake mbovu aliyokuja nayo Ibn Taymiyyah, hakumfuata. Sawa? Lakini huyu alimfuata kila kitu. Sasa Ibn Jauzi katika kitabu chake iko Talbisi Iblis ukurasa wa 144 alikuwa akielezea kuhusiana na usufi. Kwanza alikuwa akielezea katika maana, kuna watu waliwanasibisha wale watu wa sufi au masufi wale kuwa ni wale ahlu sufa. Yeye ameeleza kauli kama zile zilizoleta, bi maana alikuwa anasema ukweli. Wengine wakasema inatokana na neno sufana. Kulikuwa kuna mboga, aina mboga fulani za majani zinaitwa sufana. Akaelezea kuna watu walikuwa wanapenda kula hizi mboga hizo, wakawa wameitwa jina hilo. Hawa mawahabi hawa masalafi wa zama zetu hawa masalafi al-khabitha hawasemi mambo haya, wanaficha. Wao wakielezea tasawuf wanaelezea kiubaya tu. Wengine katika wanachuoni walisema, Ibn Qayyim anafafanua katika kitabu chake, jina hilo limetokana na kuwa watu hao walipenda kuvaa nguo za sufi, tumeyasema hapa, sawa? Tena watu hao walikuwa katika karne ya pili. Ibn Jauzi anasema, anatoa ushahidi huo, walikuwa karne ya pili. Kwa hiyo tukisema kwamba aimmatul arba kama alivyosema Abu Naim ni viongozi wa masufi, hakuna kukataa kwa sababu ni karne ya pili. Sawa? Pia Ibn Qayyim akaelezea sasa maelezo yake sasa maana ya usufi kuwa hao ni watu ambao walikuwa wanaifanyia mazoezi nafsi, wanaijenga nafsi yao, nafsi zao manake katika kumcha Mwenyezi Mungu. Sawa? Wanajifungamanisha, kujilazimisha, yani kuzikandamiza ile nafsi katika kumcha nani? Mwenyezi Mungu. Watu wabaya au mambo mabaya. Sufi ni kitu kizuri. Anaelezea kufanya jitihadi ya kurekebisha tabia zao. Hao watu walikuwa sawa, zile tabia mbaya mbaya ili ziwe nzuri. Na ziwe nzuri katika nini? Akayataja mambo, kuipa nyongo dunia, jambo la kwanza, sifa yao wa watu. Sawa? Pili, kuwa mpole. Sawa? Na hii kuwa mpole, Mtume sasa kuna hadithi amesema aliyepewa upole mpo kheri nyingi. Tatu, kuwa na subira. Nne, kuwa na ikhlas katika matendo. Tano, kuwa mkweli na mengine mengi katika mambo mema. Haya ni maelezo ya Ibn Qayyim, shekhe wa Kiwahabi, masalafi wa zama zetu. Lakini hawa masalafi wa zama zetu mawahabi hawa wanapozungumzia usufi, tumesema wao hawazungumzii kwa uadilifu. Sawa? Wanazungumza kwa matamanio, kwa ajili ya kuwaponda watu, ili kuvuta watu, kuwatoa katika tasawuf, kuwapeleka katika uwahabi, katika madhehebu yao. Na wala waelezi maneno haya ya shekhe wao. Tunaenda kwa mwishoni, tunamalizia. Na wao wanapowazungumzia masufi wanazungumza, yani hawa watu wanaofuata usufi huu mzuri ambao ndo zama hizi zetu ni Waislamu ambao sio mawahabi. Sawa? Waislamu wasiokuwa mawahabi, yani kuwatoa mawahabi tu, yani Waislamu wengine wa Ahli Sunna ambao mawahabi wanaweka pembeni, sababu hata tutakuja kuzungumzia siku moja man hum ahli sunna, ni nani ahli sunna? Wahabi hayupo kabisa, lakini leo wanajiita ahli sunna wal jamaa. Umeona bwana? Sasa ukiwatoa mawahabi, Waislamu wengine katika ahli sunna, wao wakizungumzia kuhusiana na usufi wanazungumzia kuhusiana na wale masufi al-khabith, wale masufi wabaya waliokuja waliofanya mambo mabaya, wengine walikuwa ni makafiri. Ndio wanawabandika hawa Waislamu wenye sifa hizi za usufi huu uliokuwa usufi mzuri unaotakiwa, wao wanaubandika ule usufi mbaya kwa hawa. Simeelewa? Ndio wanavyowazushia wale walozua katika dini. Na miongoni mwa hao nikitaja, nataka nigusie kidogo hao masufi wabaya walikuwa na itikadi gani? Ndio ukisikia mwahabi anakuita sufi katika ubaya, unajua anamaanisha hivyo.
Bimaana huyu mtu anakukufurisha, sio mtu mzuri, anakukufurisha, anakuingiza katika ukafiri na uzushi. Katika mwaka 450 alipatikana mwanachuoni mmoja kuzaliwa anaitwa Ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi wako wawili, kuna huyo wa mwaka 450, alafu kuna mwingine Ibn al-Arabi alizaliwa huyo 450 alifariki kama kwenye miaka 550, alafu akazaliwa mwingine miaka 550 akafariki miaka 650, anaitwa Ibn Arabi. Ibn Arabi. Wako wawili, majina yanafanana. Huyu wa kwanza huyu alikuwa ni a'immatu ahli sunnati wal jamaa. Ibn Arabi katika jina lake unaanza kwa maarifa alif na lam, sawa? Ibn al-Arabi ndio anavyoitwa. Huyu alikuwa ni mwanazuoni wa Maliki, wa madhehebu ya Maliki, akifuata madhehebu ya Maliki, na itikadi yake ilikuwa ni Ashaira, kwa sababu katika ahlu sunnati wal jamaa madhehebu nne za kifiki kama tunavyojulikana na maimamu, lakini katika itikadi madhehebu zake ni tatu. Katika itikadi mambo ya tauhidi, katika akida madhehebu ya kwanza ilikuwa ni Maturidi ambao wafuasi wa Imamu Abu Hanifa. Madhehebu ya pili ni Ashaira, wafuasi wa Imam Maliki na Imam Shafi, ndio walifuata madhehebu moja itikadi Ashaira. Na madhehebu ya tatu ni Ahlu Hadithi au ndio walikuja kina Imam Bukhari na wengineo, Imam Ahmad ibn Hanbal na wengineo, watu wa hadithi. Hao ndio Ahlu Sunna. Sawa? Sasa huyu Ibn Arabi huyu ambaye alikuwa ni madhehebu ya Maliki, yeye alikuwa ni mwanachuoni wa fiki na alikuwa mfasiri wa Qur'ani na alikuwa ni mwanachuoni wa hadithi. Sawa? Huyu alikuwa ni Ahlus Sunnah wal Jamaa. Lakini baada yake yeye alikuja kuzuka mtu mwingine alikuwa aitwa Ibn Arabi. Lakini Ibn Arabi yake ni anakira, haianzi na maarifa alif na lam. Sawa? Huyu alikuwa ni kafiri, zandiki, mzushi manake. Na huyu ndo alikuja kutengeneza tasawufu ya itikadi mbovu ambayo hawa MAWAHABI salafi wa zama zetu hawa salafi al-khabith hawa wakikuita wewe mtu mwingine asiyekuwa wao, ukiita sufi, wanamaanisha yule ambaye alikuwa na itikadi ya wahdatul wujudi, itikadi ya kila unachokiona ni Mungu, yani vitu vyote vinavyoiona ni Mungu. Huyo bwana Ibn Arabi ndio alianzisha madhehebu hiyo ya kisufi, ambao usufi huo ni mbaya, ulikuja kuchafua Uislamu katika Andalus huko Spain ya leo. Huyo bwana, hawa walikuwa na mambo machafu mengi tu, sio muda wake kuyaeleza, lakini waliacha mambo mengi ya Kiislamu, waliacha kuswali jamaa, wao walijifungamanisha katika zawia zao zile, hawaendi kuswali misikitini. Umeona bwana, sio wahudhurii nini jeneza, si mambo mbalimbali ya Uislamu wao hao makafiri. Tena alikuwa huyu bwana yeye ni mwanadini, alikuwa ni watu wana falsafa, mafilosofi, watu wana falsafa huyu Ibn Arabi al-Khabith. Sasa huyu alikuwa na itikadi kila atakacho, yani kinachoonekana katika viumbe vya Mwenyezi Mungu yeye anaitakidi kwamba ni Mungu, na madhehebu yayo aliyaunda yeye na yakashamili katika sehemu za Waarabu, baadhi ya sehemu. Lakini kwa sababu Uislamu wetu una misingi, maana waliokuja walikuwepo wakati wao na watu walikuwepo na uifuata Uislamu sawa sawa. Ndio maana hao walioamua kupotea wakawa wamepotea wenyewe, kama tunavyoona leo kuna Wakristo, si ndio? Kuna Mayahudi, si ndio? Ushirikina na kadhalika. Lakini sasa nilikuwa nataka kumaanisha kwamba hawa MAWAHABI wanapozungumza wakisema wale masufi, wanazungumza kwa ubaya, wakimaanisha wale walikuwa wanafuata itikadi ya huyu bwana katika twarika ya huyu bwana ambaye alikuwa ni mwana falsafa, alikuwa mtu mzushi, mtu ambaye amehukumiwa kwamba ni kafiri, alikuwa na matendo yasiyokuwa sawa sawa, kwa sababu itikadi yake ilikuwa mbovu, sio itikadi ile ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo kwa kifupi, inshallah leo tuishie hapo, muda tumechukua mrefu sana kwa mada yenyewe. Kama kuna swala tuulize inshallah.
Imeleweka vizuri.
Hamna swali. Basi Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina
Maneno mazuri hayana swali yani. Maneno mazuri hayana swali.
yamejitosheleza.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وعذاب القبر برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم محمد وعلى اله.